Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha urais, Samia asimamisha Dodoma akichukua fomu INEC, afuatiwa na Kisabio NRA na Kunje wa AAFP. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inamwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisema hii ni safari ya kwenda kueleza wananchi sera ya kila chama katika kuhakikisha tunaijenga hatima njema ya Watanzania. Hii ni nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na habari picha inamwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea begi la fomu. Lakini pia habari picha nyingine inamwonyesha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha NRA Hassan Almasi kulia akiwa na mgombea mwenza Hamis Majukumu wakionyesha mkoba wenye fomu za kuomba uteuzi baada ya kuchukua katika ofisi ya INEC jijini Dodoma. Lakini pia yupo mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Jacobs Mwambegele kulia akiwakabidhi mkoba wenye fomu za kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais na makamu wa rais kupitia tiketi ya AAFP Kingunge Ngombale Mwiru na mgombea mwenza Shani Juma Abdallah kushoto. Jana undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu. Mpina na Othman walivyoiteka Zanzibar, habari katika ukurasa wa tano. Jarida la familia ni haki au fadhila mume kumlipa mshahara mke, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika watiania CUF waahidi mabadiliko, wajumbe kuamua, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kona ya Dr. Chris Mauki, mbinu za mafanikio binafsi ya kimaisha, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.